Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kusonga mbele na hizi siku, hii wiki takatifu. Tunaomba tu Mungu azidi kutupa nguvu, tusichoke kusali, tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Hii wiki takatifu iwe wiki ya sala, iwe wiki ya kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anatutendea kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 15, tutasoma 33 hadi 41. Tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, Eloi, Eloi, lema sabaktani. Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baadhi ya watu waliosimama pale waliposikia hivyo walisema, sikiliza, anamwita Eliya. Mtu mmoja akakimbia akaichovya sifonko katika siki, akaiweka juu ya mwanzi, akampa anywe akisema, hebu tuone kama Eliya atakuja kumteremsha msalabani. Yesu akapaza sauti kubwa, akakata roho. Basi pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Jemedari mmoja aliyekuwa amesimama mbele yake alipoona kwamba Yesu alikata roho namna hiyo, akasema, kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Walikuwako pia wanawake waliotazama kwa mbali, miongoni mwao akiwa Maria Magdalene, Salome na Maria mama wa kina Yakobo mdogo na Yose. Hawa walimfuata Yesu alipokuwa Galilaya na kumtumikia. Kulikuwa na wanawake wengine wengi waliokuja Yerusalemu pamoja naye. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisikia mtu anasema Mungu wangu, mbona umeniacha? Huyu mtu ako katika hali ngumu, kwa sababu msaada wetu unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni kana kwamba amekaa haoni msaada ukija kwake. Amekaa haoni akisaidika. Yuko ametulia haoni msaada wowote ukija kwake, na hali yake sio nzuri. Ndio maana amesema mbona umeniacha? Sina mahali pengine pa kutegemea. Mungu, fanya jambo katika hii hali yangu. Fanya jambo katika maisha yangu. Msaada wangu unatoka kwako wewe Mwenyezi Mungu. Msaada wangu unatoka kwako ewe Mwenyezi Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Msaada wangu unatoka kwa Mungu. Somo la leo ambalo tumesoma, tunatafakari juu yake, ni pale Yesu amefika msalabani. Yesu alimshika Gethsemani, kampeleka kwa kina Herode, Pilato, Kayafa, hao watu wote, na wakaamua kwamba asulubiwe. Wakaamua kwamba aende tummalize. Walipoamua wammalize, Yesu walimtengenezea msalaba, wakamwekea pia, wakamwekea miiba kichwani. Alipitia mateso yote ya kubeba msalaba, na kama mwanadamu, kwa sababu Kristu ni mtu kweli tena ni Mungu kweli. Sasa kama mwanadamu aliumia, alitokwa na damu, aliteseka. Ikafika mahali walipomsulubisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Marko hiyo sura 15 kuanzia mstari wa 25 inasema, tuanze 24. Basi wakamsulubisha, wakagawana mavazi yake kwa kuyapigia kura, waamue nani angepata nini. Ilikuwa saa 3 asubuhi walipomsulubisha. Na shtaka dhidi yake lilikuwa limeandikwa, Mfalme wa Wayahudi. Pamoja naye waliwasulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja upande wake wa kulia na mwingine upande wake wa kushoto. Yesu alisulubishwa pale msalabani, na pamoja naye wakamweka na wezi, wanyang'anyi, watu wabaya, ili naye pia hata mtu akipita aonekane kwamba ni mnyang'anyi, ni mwizi, ni mtu mbaya. Akiwa pale msalabani, watu waliokuwa wanapita mahali hapo walimtukana wakitikisa vichwa vyao na kusema, wewe mwenye kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku 3, sasa shuka msalabani ujiokoe mwenyewe. Nao makuhani wakuu pamoja na walimu wa sheria walimdhihaki wakisema, uliwaokoa wengine, lakini kujiokoa mwenyewe hawezi. Ati yeye ni Kristo mfalme wa Israeli, basi na ashuke kutoka msalabani ili tuone na kuamini, tuone na kuamini. Hata watu wale waliosulubiwa pamoja naye walimtukana. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alipitia haya mambo yote pale msalabani. Wanamtukana, wanamdhihaki, wanasema ulifanya miujiza, ulifanya nini, ulijidai, katende, kafanye. Wana Padre Pio, wakati unapokuwa kwenye shida, mimi na wewe tunayapitia haya. Pale ambapo watu wanasema ulijidai, huo unafanya, unajifanya unaweza, katende. Ulisaidia fulani, kajisaidie sasa. Unajifanyanga wewe ni mama muombaji, kajiombee, mashida zimekuja kwako. Kajiombee sasa hizi. Vitu vingi vimeanza kutendeka kwako ambavyo sio mzuri. Unaambiwa sasa pambana. Hii ni hali ya kukaa upweke, umeachwa. Je, umewahi kuwa na shida? Unasikia umeachwa. Msiba, ugonjwa kwa nyumba, Unakuwa na msiba, watu wa familia wote wanakuacha, unasaidiwa na watu wa nje. Unakuwa na ugonjwa kwa nyumba, mtu anakuwa mgonjwa, mtoto, wewe, mke wako, watoto wako, nini na nini, mume wako, mnakuwa wagonjwa, watu wanakutoroka wote. Unabaki peke yako. Unabaki peke yako. Unabaki peke yako. Yesu ingawaje ametenda miujiza mingi nini na nini, saizi yuko peke yake. Watu wanamdhihaki na kumtukana. Hata wamemsulubisha pamoja na wezi ili aonekane kwamba hata yeye ni mwizi ama ni mtu mbaya. Hasa alikuwa pale msalabani akiteseka. Kwa pale msalabani akiteseka. Na wanasema hebu tuone utafanya nini. Tunasema kuna mara nyingi kuna watu wengi wanasema tunataka kuona. Huwa anajidai anaomba, tunataka kuona. Isikusumbue, wewe sio mtu wa kwanza, hata Kristo aliambiwa tunataka kuona. Tunataka kuona. Tunataka kuona utasuluhisha namna gani hiyo shida ambayo imekuja kwako. Tunataka kuona utajitetea namna gani kulingana na ile janga ambayo imekuja kwako. Tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Hamwezi mkafanya vitu kama hizi kwa Kristo ambaye ni Mungu, ambaye ni mwanga, alafu mkuwe na mwanga. Hamwezi kudhulumu na kutesa watu wake Mwenyezi Mungu na mfikirie kwamba tutakuwa na mwanga. Mwanga hauwezi kuwa. Hauwezi. Sasa Yesu akiwa pale msalabani anateseka. Kumbuka mikono zake zimepigiliwa huku na huku. Sasa anashinda akijivuta hivi. Hivi anajivuta. Na hapa mtu anaweza suffocate kwa sababu ya kukosa hewa. Yeye ni mwanadamu. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, Eloi, Eloi, lema sabaktani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hapo ndo tuko wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunapokumbwa na shida, tunapokuwa katika hali ambayo hatuelewi, hali ambayo ni ngumu kiasi, tunaanza kufikiria kwamba Mungu ametuacha. Kwani huyo Mungu ako wapi? Mbona niyapitia haya? Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Wakati unakuwa na magonjwa kwa nyumba, wakati unakosa sijui nini na nini, tunasema Mungu, mbona umeniacha? Changamoto za ulimwengu, changamoto za maisha yetu ya kawaida hapa ulimwenguni, tunapokumbwa katika changamoto, tunapokuwa katika mashida tofauti, kitu cha kwanza kusema, Mungu, mbona umeniacha? Kwa sababu mtu anakuwa ameangalia upande wote, Anaona sina msaada. Umeangalia upande wote, umeona huna nini? Msaada. Huna msaada. Mpaka wanalia. Mpaka unaambia Mungu, nasikia upweke, niko peke yangu. Kwenye hii shida niko peke yangu, sina mtu ambaye amesimama na mimi. Watu ambao hata ulisaidia, watu ambao ulijaribu hata kubadilisha maisha yao, watu uliojaribu kubadilisha maisha yao, uliojaribu kuwasaidia kwa njia moja nyingine, wote wamekugeuka mpaka unashangaa niende wapi. Yesu aliponya watu, aliwalisha, alifufua watu na nini, wote wakamgeuka. Wafuasi wake wakamtoroka, akabaki peke yake. Saa hizi ako kwenye msalaba, kando yake ni wanyang'anyi, ni wezi, anatemewa mate. Hata sisi huumia hivyo, huwa katika hiyo hali. Na ndio maana utasikia mtu akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona ushughuliki na kesi yangu? Wakati mwingi tunafikiria Mungu ametuacha. Jamani, Mungu hajatuacha. Katika changamoto zetu zote Mungu hajatuacha. Mara nyingi tunafikiria Mungu ametuacha, ndio maana tunaumia. Mara nyingi tunafikiria Mungu ametuacha, ndio maana hatusongi mbele. Mara nyingi tunafikiria Mungu ametuacha, ndio maana tuko wagonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Mungu hajatuacha. Mungu mwenyewe anatuhakikishia kwamba niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Sasa unapopata shida, watu wanapokutenga, watu wanapokupangia mabaya, watu wanapokupangia maovu, hata mara moja usije ukafikiria kwamba Mungu amekuacha. Hata mara moja usije ukafikiria kwamba Mungu amekuacha. Hatujui Mungu anaenda kutenda mambo kwa aina gani. Suzana alifikiria Mungu amemwacha, lakini dakika ya mwisho Mungu akaingilia kati, Suzana hakuuawa. Wale vijana Meshaki, Shadraki na Abednego, hata nadhani wao walifikiria Mungu amewacha, lakini Mungu kumbe alikuwa anawangoja kule kwenye moto na akawaokoa. Abrahamu alifikiria Mungu amemwacha na akampa mtoto baadaye. Ana akapata mtoto. Kwa hivyo kuna ile ya kukuwa na mawazo kwamba kuwaza kwamba Mungu ametuacha, ile hali Mungu hajatuacha. Tukiangalia kwa macho za kibinadamu tutafikiria Mungu amefanya nini? Ametuacha. Tukiangalia kwa macho za kibinadamu tutafikiria Mungu amefanya nini? Ametuacha. Mungu hajatuacha. Mungu yuko pamoja nasi.
Yeye ni Emanueli. Kwa hivyo mwana Padre Pio, unapopitia changamoto, unapopitia mambo ambayo ni mabaya, unapokuwa katika hali ambayo ni ngumu, najua kama mwanadamu utafikiria Mungu amekuacha, lakini nakuhakikishia kwamba Mungu hajakuacha na hatawahi kukuacha na hata afikiri kukuacha. Watu wote wanaweza kukutoroka, hata ndugu zako watakutoroka, lakini Mungu yuko tayari kukukumbatia na huruma yake. Mungu yuko tayari kukukumbatia na nini? Na huruma yake. Kwa hivyo usikate tamaa na usiwaze kwamba, usifikirie kwamba Mungu amekuacha. Baadhi ya watu waliosimama pale waliposikia hivyo walisema, sikiliza, anamuita Eliya. Ujue wakati watu wametuacha katika mashida, lazima wajiekee mambo yao. Hata unapoendelea kumlilia Mwenyezi Mungu, lazima ujijazie mambo yao. Kama hii anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kuonyesha tu ninaumia. Haimaanishi kweli Mungu amemwacha, hapana. Naumia, na nimesema ni kama kwa sababu Kristo niliwaambia ni mtu kweli tena ni Mungu kweli. So kama mtu lazima afanye nini? Aumie. Ni mara ngapi unapopambana watu wanaanza kusema sijui anaita nani, hebu tuone. Sasa unaposema anamuita Eliya, it's like wanajaribu kusema wacha tuone kama huyo Eliya atamsaidia, wacha tuone kama wale watoto wake watamsaidia, kama binamu yake atamsaidia, kama ndugu zake watamsaidia. Acha tuone. Watu wanapoona uko kwa shida, unajaribu hapa na pale, kila mtu anaweka macho kuona tuone atasaidika ama itakuwaje. Hawaangalii kwa macho mazuri, ni kusema tu wanataka kuona utasaidika ama itakuwaje. Mtu mmoja akakimbia akaichovya sifongo katika siki akaiweka juu ya mwanzi, akampa anywe akisema, hebu tuone kama Eliya atakuja kumteremsha msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wakati uko kwa shida usifikirie watu watakuhurumia waache kukutesa, waache kuleta vitu vingine za kufanya maisha yako ikuwe magumu. Wataendelea kuleta na wataileta wafikishe kwako hivi. Tunataka kuona. Wataangalia. Sasa ukiwa pale msalabani, tarajia mambo mengi. Ukiwa pale msalabani, tarajia kufanyiwa vitu vingi vibaya. Hawataacha. Yesu akapaza sauti kubwa, akakata roho, akakufa. Kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu haikuwa kifo cha kawaida cha mtu wa kawaida. Ndio maana unaona vitu zinafanyika.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Jemedari mmoja aliyekuwa amesimama mbele yake alipoona kwamba Yesu alikata roho namna hiyo, akasema, kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa niliwaambia usifikirie Mungu amekuacha. Sikia saa hizi wanayosema kwamba mtu huyu kweli alikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Na mbeleni walikuwa wamelipinga sana. Hawakutaka kulisikia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu. Hawakutaka kusikia. Lakini saa hizi kulingana na matukio ambayo yametokea na wameona na macho yao, wameanza kukiri wenyewe kwamba kweli mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Walikuwako pia wanawake waliotazama kwa mbali, miongoni mwao akiwa Maria Magdalene, Salome na Maria mama wa kina Yakobo mdogo wa Yose. Hao walimfuata Yesu alipokuwa Galilaya na kumtumikia. Jua kuna watu ambao wanaweza simama na wewe katika shida, katika raha. Sana sana katika shida. Kwenye raha hamna shida, lakini wakati ni kubaya, wakati vitu haviendi vizuri, ndio maana utaona sasa kuna watu ambao wanajitolea kusimama na wenzao. Wana Padre Pio, mimi nawashukuru kila wakati mnasimama na mimi kwa wakati msimu wote wa maisha. Na Mungu awabariki sana. Na Mungu anatuletea watu kama hao katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo, wana Padre Pio, mara nyingi tumesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umekubalia yatendeke haya katika familia yangu? Mbona umekubali magonjwa ama nini ifanyike? Mbona? Mungu wangu, mbona? Sasa hata mara moja, wana Padre Pio, tusije tukafikiria kwamba Mungu ametuacha. Na pia kupitia kwenye changamoto haimaanishi kwamba maisha yetu yameisha. Haimaanishi kwamba Mungu hayuko na sisi. Hapana. Majaribio yapo, lakini pia neema ya Mungu iko. Na ndiyo neema ya Mungu ambayo hutuongoza, ambayo hutushindania wakati kama huo. Kwa hivyo tufanye nini? Tuzidi kumsadiki Mwenyezi Mungu hasa tunapokuwa katika hali ngumu. Tuweke matumaini yetu, imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu haachi watoto wake. Wewe mtumainie tu Mungu. Hata changamoto zikuje namna gani, hata shida zikuje namna gani, wewe mtumainie tu nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Mungu, kama wanadamu tumesema haya maneno. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mara nyingi Mungu tumefikiria kwamba umetuacha tunapoangalia mashida na changamoto ambazo tunapitia. Tunapitia mambo mengi ambayo inatutesa. Wakati ndugu na dada zetu wanatuacha wote, tunabaki tukiwa peke yetu. Tunabaki hatuna mtu. Tunaanza kufikiria kwamba umetuacha na kumbe Mungu haujatuacha. Mungu, endelea kusimama na sisi katika familia zetu, katika watoto wetu, katika afya zetu za mwili na roho, katika kila jambo ambalo tunafanya. Usikubali tuumie, tuteseke, tupitie mambo ambayo sio mazuri. Tufungulie njia. Kweli Mungu haujatuacha. Tutetee na tupiganie katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Tunavunja nguvu za giza. Tunavunja nguvu za giza, tunavunja vitu za kishetani, tunavunja chochote ambacho hakina muhuri wake Mwenyezi Mungu. Tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Na pia Mungu, naomba ukawape wana Padre Pio neema ya kuvumilia, neema ya kustahimili changamoto, neema ya kuvumilia yote ambayo hata watu wakituacha, hata watu wakituacha bila kutusaidia, Mungu katupe neema ya kutosha ili tusaidie kwenye kukutumainia na kukufuata wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Endelee kutuombea ili mara nyingi tunapofikiria Mungu ametuacha, tukumbuke kwamba Mungu hajatuacha na hapangi kutuacha na hatatuacha. Mama Bikira Maria naye pia endelee kutuombea. Atuombee ushindi, atuombee mazuri na atuombee nguvu za kupambana wakati tunafikiria tumeachwa. Wakati wenzetu, ndugu na dada zetu wanatuacha, tuwe na nguvu ya kustahimili yote ambayo tunakuwa tunapitia wakati huo. Damu takatifu Yesu Kristo ni ikafanya kazi juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli hata mara moja usije ukafikiria Mungu amekuacha. Mungu yuko na sisi, Mungu yuko na wewe, Mungu atatutetea na atatupigania katika maisha. Letu ni kuendelea kumtumainia, ni kuendelea kumsadiki Mungu kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, asanteni sana. Mbarikiwe.